Harmonize ameweka picha hizi kwenye peji yake ya Instagram zinazomuonyesha akiwa na Marioo lakini pia director KENNY, na hapa walikuwa wakishoot video ya NAOGOPA. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba director KENNY ndiye ambaye ameiongoza video hii ambayo bado hatujafahamu itatoka lini. Wimbo wa NAOGOPA ni wimbo wa Marioo akimshirikisha Harmonize na umetoka siku kadhaa tu zilizopita, na sasa hivi nikienda YouTube pale naona unakaribia kufikisha views 700,000, huko kwenye 600,000 na zaidi hapo. Sasa Harmonize baada ya kuweka picha hizi ameandika don't tell anyone I was on set last night with my brothers, hashtag NAOGOPA video done, unataka iona lini? Nimeona comment ya Jembe ni Jembe hapa ameandika amsha amsha, akaweka emoji ya kucheka. DJ7 DJ wake Harmonize ameandika as I said no permanent I see KENNY. Sasa kwa hiki ambacho DJ7 amekiandika hapa ni kama kinatufanya tufikirie zaidi, maybe Director KENNY atarejea kufanya kazi na Harmonize ambaye ndiye aliyemuintroduce WCB. Ifahamike kwamba Harmonize ndiye ambaye alimpeleka KENNY WCB, na kulikuwa kuna taarifa hata ile Zoom ilikuwa anashare pale Harmonize na nini, ingawa ndo hivyo baada ya kuondoka kuna mengi sana alizungumzwa baada ya yeye kujitoa WCB, na mwisho wa siku KENNY akabakia kwa Diamond akiwa anaendelea kuiendesha Zoom. Baada ya muda tumeona KENNY amejiondoa na sasa hivi ana mambo yake mengine, sio tena chini ya Zoom, lakini ameanzisha kampuni yake mwenyewe na amekuwa akifanya kazi na timu yake ye mwenyewe kimpango wake. Sasa kwa hiki ambacho sasa hivi tunakiona hapa, kurejea kwa mtu yule ambaye alimpeleka Wasafi na nini, maybe inawezekana tukaona wakiendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa zamani, kwa maana ya KENNY sasa hivi kufanya kazi nyingi sana za Harmonize. Kiukweli KENNY ni miongoni mwa directors wakubwa sana kutokea hapa 255. Ameshafanya kazi nyingi sana ambazo zimeenda mbali, ana tuzo pia ya Afrima. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mwanzo wa KENNY kuanza kufanya kazi tena na Harmonize, kwa maana ya kuendelea kushoot video zake nyingine za Konde Gang na nini, kwa sababu hii ni ya Marioo ambayo ameshirikiana na Harmonize. Nimeona pia hata comments watu wengi hapa, kinachozungumzwa tu ni baada ya kuona picha hii ya KENNY ambaye mpaka leo hajawahi kusema sababu iliyomuondoa WCB ni nini. Hajawahi kufanya interview, hajawahi kuandika, though amekuwa akiweka posti kadhaa kipindi fulani ambazo zilikuwa zinaonekana kama mafumbo, maybe ya kuashiria sababu ya yeye kuondoka, lakini bado hakuna sababu ya moja kwa moja ya director KENNY kwa nini labda aliamua kujiondoa WCB. Anyway, tusubiri tuone hicho ambacho amekifanya KENNY kwenye NAOGOPA, lakini pia kama itawezekana yeye kuendelea tena kufanya kazi na Harmonize, ama kwa sababu sasa hivi ana kampuni yake anaweza tu kuwa anafanya kazi kama director huru ambaye anajitegemea na Harmonize akawa kama mteja tu, ila sio KENNY kuwa part ya team ya Konde Gang. Unaionaje hii hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.